Mungu amekutendea nini?
Kwanza leo nayo sadaka kwa ajili ya nabii, nayo sadaka kwa ajili ya ushuhuda.
Aha. Aha. Karibu.
Namtukuza Mungu kwa ajili yako baba.
Aha.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi anayeweka juu yako.
Aliweka juu yako. Aliweka kwa ajili ya nabii.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi anayeweka juu yako Prophet Joshua.
Amen, amen. Nimepokea kwa jina la Yesu.
Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako ya ulinzi wako.
Amen, amen.
Namtukuza Mungu kwa sababu amenipa kibali na neema ya kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili yako.
Amen. Atukuzwe Yesu.
Toka ulipofika mahali hapa, umetuhudumia, umetupa chakula cha kiroho na cha mwili.
Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Tunamtukuza Mungu kwa ajili yako baba.
Atukuzwe Mungu katika hilo.
Jingine pia namshukuru Mungu kwa sababu umepewa neema ya macho ya kuweza kuona na kuweza kutuponya.
Ya macho ya kuona.
Ndicho ninachomshukuru Mungu zaidi.
Atukuzwe Mungu katika hilo. Amen, amen.
Ushuhuda wangu ni kwamba namshukuru Mungu siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili.
Amen. Ulitupa neno mamlaka.
Neno la mamlaka.
Amen. Neno la mamlaka limeenda kufanya kazi kwangu.
Limeenda kufanya kazi kwenye maisha yako pale nyumbani.
Amen. Ndiyo baba.
Imefanya nini?
Jioni kuna rafiki yake na mume wangu alikuja nyumbani. Alikuja kwa ajili ya kutaka kujua habari za mahali hapa. Baba akamwambia nenda kaongee na mama, ndo anaelewa mahali pale. Nikasema naye. Baada ya pale akawa anapita paka mkubwa tu.
Anapita paka mkubwa muda huo.
Amen. Nikasema huyu paka ametoka, nikageuka. Nikasema sasa huyu paka. Nikasema tu fire.
Ukasema fire.
Amen. Kuanzia ule muda niliposema vile nabii wa Mungu, yule paka alikusanya paka wengine watatu.
Akakusanya paka wengine watatu baada tu ya kupewa neno la mamlaka
Amen. Amen. Wanalia usiku na mchana siku tatu.
usiku na mchana.
Sasa mwanangu akasema naenda kwa futa, nikamwambia waache.
Ukamwambia waache.
Amen. Akaniambia mama, au ni watu? Nikamwambia we waache, Mungu anashughulika nao. Basi mahali pale ikafika siku ya tatu saa 6 usiku, wakati mimi naenda kwa ajili ya maombi, nikachukua maji. Nakumbuka siku ya Jumapili kuja mahali hapa na maji, nikaomba kibali kwa ajili yangu mimi. Kuna jambo nilikuwa nataka ndo kulifanya. Yale maji nikachukua nikawamwagia, ile vita ikakoma pale pale, wakaondoka mpaka leo.
Ukamwagia, ikakoma pale pale, wakaondoka mpaka leo kwa sababu ya neno la mamlaka.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka waliojikusanya kwa ajili ya vita hawakuonekana tena.
Ilionekana baba, na nilikuwa ni mzito sana hata kwenda sehemu yangu ya biashara.
Sehemu ya biashara, na sasa hivi unaenda vizuri.
Amina baba, ninamtukuza Mungu kwa ajili.
Pigie Yesu makofi mazuri. Mwambie Bwana, inawezekana.
Inawezekana.
Kila paka unayezunguka nyumbani kwangu siku hii ya leo, kwa neno la mamlaka na kutowesha.
Kila paka unayezunguka nyumbani kwangu siku hii ya leo, kutowesha.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Amen, amen.
Amina baba.
Sadaka yako Mungu akakuinue kwayo.
Amen.
Amen, amen. Amen. Karibu mwingine.
Baba, utukufu, utukufu, utukufu kanisa.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen. Baba, nina mambo kama matatu ya kumtukuza Mungu wa babangu Nabii Joshua.
Amen, amen.
Vile mwezi wa 10 ulimgusa binti yangu Manga. Sema leo bahati mbaya hajaweza kufika kwa sababu hayuko kidogo vizuri kiafya. Ulimwekelea kwa habari ya neno kwamba dada yake yuko anapitia. Kwa tulisema unaona mamlaka ya mapato. Amen. Kweli ni dada yake alikuwa anafanya kazi Sumbawanga.
TRA.
Yes. Ukamwekelea kwa habari ya unabii. Ukasema kana kwamba mahali pale anapita ni kwa shida sana, na vile kuna magonjwa na kuna mambo ambayo yalikuwa yanamwandama.
Ni kwa shida. Kuna mtu anakumbuka huo nabii?
Amen.
Kitu gani kimekuwa?
Amen baba. Vile uliposema mahali hapa, sisi tuna tabia ya kuwasiliana na binti yangu. Nikamwambia binti, kwa sababu hii jambo imetokea prophet ikamgusa mdogo wako, lakini imekuja kwako. Wewe ndio mlengo halisi. Nina jambo ya kuongea mimi na wewe. Nahitaji tuende kwa baba yangu, niende nikadownload mambo makubwa zaidi ya haya ambayo baba ametamka mahali.
Zaidi ya hayo.
Kweli baba, niliingia ofisini kwanza, nilimwambia nahitaji sadaka.
Jesus. Ndio.
Akaniambia mama kiasi gani? Nikamwambia vile jambo yako ni kubwa, sio dogo. Wekelea sadaka ambayo unajua itamgusa Mungu na Mungu ataenda kufanya ile jambo ambayo
Leta mguso Mungu. Hivi yuko mtumishi wa namna hii hapa?
vile baba nimeingia kwako.
Yaani baba ulifunua mambo ambayo mengine yeye hakuniwekelea.
Hakukuambia.
Yes. Ukaongea kwa habari ya maisha ambayo yanapita. Kwa habari ya kazi vile vile. Mimi neno ambayo nilikuwa nimekuja naye nikasema nahitaji Mungu ampe mahali pengine.
Ampe mahali pengine.
Pale tunahitaji ahamishwe. Na yeye ndio lengo lako kubwa, alikuwa analia. Kana kwamba ameshazunguka imeshindikana. Nikamwambia ninaye baba ambaye mimi niko namwamini.
Ndio.
Neno nikipeleka moja ndio lazima tutapata majibu mengi zaidi ya hii. Baba, ninakushukuru. Ninamtukuza Mungu wa Nabii Joshua kwa sababu amenijibu kwa wakati.
Ndio.
Baba, nina kila sababu ya kusema nina baba. Baba, nimetembea, najua huyu hapa ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Tumetoana upande wa pili, nafikiri nilikuwa namtorosha saa 9 mpaka saa 10. Nikamwekelea ndani ya madhabahu moja. Tukatembea naye. Tukapita pita mpaka huko mjini. Nikafikia wakati nikamwekelea, nikamwambia Bwana tembea, shika lako na mimi nishike yako. Tumejuana mjini, tuachane. Masuala ya kwenda madhabahu fulani, mimi nakuja napambana na majitu ya ajabu siku sitaki.
Sitaki.
Siku ya usiku baba, nakumbuka wakati tumeshawekeleana hiyo kupigana kelele.
Ndio.
Nikamwambia shika yako na mimi nishike yangu, mimi nitakuja nikuwekelee makofi. Kamaliza, nikasikia sauti imeniambia usiku, wekelea uji pika. Ilikuwa kama saa 10, nikamwambia saa 10 napikaje uji? Na hapo wakati mimi nishakata nisema mimi sitaki kutembea na mtu.
Wakati hiyo mlikuwa mnatembea kwenye madhabahu nyingine.
Madhabahu nyingine baba, ile kitu ya kukaa na kimbia kimbia mara hapa leo muujiza. Unaenda unawekelea ni Tabata Barakuda.
Yaani ulikuwa una dance dance madhabahu hii, kesho ile ile ile.
Yes. Yeah. Ndio baba. Ilikuwa bado sijapata baba. Sasa hivi nimepata baba wapendwa. Hii tabia kurukaruka mara umewekelea pale, umeingilia pale, umetokea. Hakuna neno baba niliyopata.
Hakuna neno ulilopata.
Ilikuwa ni vita baba, nikiingia ndani ya hiyo madhabahu. Nikirudi kwangu baba anasema kweli na Mungu ananiona, Mungu wa Nabii Joshua.
Ndio.
Nilimwambia dada, nikamwambia dada, ninapambana na watu hawa watatu wamewekelea minyororo, wana manywele mpaka mgongoni.
Watatu.
Kwa nini huyu mtumishi kikuwa akisimama mahali pale, labda sisi tukisema tusogee mahali pale, anaanza kuwekelea kurudi nyuma hivi. Nikajiuliza kwani ni nini dada? Mimi sitaki tumejuana mjini, tujuane hapa hapa tuachane.
Tuachane.
Haijalishi baba yako ananijua na wewe wazazi wangu wanakujua.
Ndio.
Tuachane hapa hapa.
Ndio.
Nikamwekelea hiyo neno.
Yes.
Tukatengana. Nikafikia wakati baba anasema kweli na Mungu ananiona mahali hapa.
Ndio.
Kuna maswali alikuwa ananiuliza yule rafiki yangu. Akanambia dada, kwa kweli nasema kweli na Mungu ananiona. Nilikuwa na njia zangu nazipita. Nilimwambia hivi, wewe kama unasema unasimama na Mungu, hiyo kanisa simama. Ila mimi nataka Mungu aniwekelee mahali ambapo pako na neno la Kristo Yesu ambalo litaniwekelea mimi hapa.
La kweli. Ndio.
Baba, nikatembea makanisa mengi. Mwanangu Dickson akaniwekelea akasema hivi, mama, kuna mtumishi tumekutana. Amesema kuna habari ya kwako hivi na hivi. Nikamwambia okay. Mimi nishakwambia sitaki kukanyaga makanisa ovyo. Nikainuka, siku akanibembeleza sana mtoto wangu.
Ndio.
Kweli niko na shida baba. Nikaondoka nikaenda mpaka hiyo nyumba, wakaniwekelea bajaji tukaenda mpaka Mwenge. Baba, sikumbuki kwamba tulipita njia. Nilipokuja kukumbuka ni hapo Kibo tu.
Ndio.
Tulipita shortcut tukawekelea huko bondeni.
Yes.
Vile tukafika mpaka hiyo nini Mwenge. Amen, tumefika ile kanisa ni kubwa na tukuza Mungu. Lakini ukubwa wake kwangu nimemwona Mungu wa Nabii Joshua hapa.
Hapa tu.
Hapa baba nimemwona.
Au kubwa lolote.
Hapa tu baba.
Yes.
Kafikia wakati yule mtumishi akanipata.
Ndio.
Akanambia mtumishi umeokoka? Nikamwambia amen, nimeokoka.
Ndio.
Kipindi hicho baba nina hasira, hakuna mtu akuniwekelea mkono. Nikakaa nikamtafakari, nikamwangalia juu mpaka chini, nikamwambia Mungu nisamee. Sitaki nisikie anaongea neno lolote kwa habari ya kwako. Kama nimekuja kuabudu nahitaji nisikie sauti ya Mungu ambaye iko mahali hapa amewekelea ndani ya mtumishi wake aliyemuita.
Ndio.
Baba, tukamaliza ibada ile kama unavyosema tukutane na Baba Gai pembeni pale, watuwekelee labda kuna jambo ya kuongea. Vile tukakaa, akakuja mtumishi yule, akaja na mchungaji mwingine mkubwa. Tuseme unapokuwepo nabii pale kuna mtumishi mkubwa ambaye ni mchungaji ambaye anawekelewa chini.
Ndio.
Yule aliambiwa usimwekelee mkono. Huyu dada akaja akaniwekea mkono. Akasema mimi nataka nimwekee mkono. Nikamwambia mwekee mkono.
Ndio.
Akaniwekea mkono baba kana kwamba niombee. Akakata sauti. Akawekelea mafuta ya chupa hizi tatu.
Akakata sauti.
Yeah. Akaambiwa mimi si nilikwambia. Mungu kaniambia nisimwekelee mkono mtumishi. Acha mpaka Bwana aseme. Kwa nini unakaa unang'ang'ana na vitu kama hivi?
Ndio.
Baba, tukaendelea. Tukawa wananiwekelea nauli, mimi wakati nishakata tamaa, mimi sitaki kusikia habari tena za kupita pita ndani ya makanisa. Wapendwa mnisamee kidogo, nataka niseme neno ambalo liko mahali hapa. Baba, nikaendelea, wakaniwekelea tena bajaji, siku nyingine tunaenda.
Ndio.
Baba, kuna jambo lilikuja ikatokea, tukawa tunasoma mafundisho kupitia TV.
Ndio.
Sasa nikiwa pale, ile neno ambalo liko linahubiriwa ndani ya yule mtumishi Nikawekelea Biblia yangu hivi, nilikuwa siwezi kushika Biblia.
Ndio.
Lakini siku nisikia kuugua nikalia. Nikamwambia Bwana niko hapa. Akatoa yeye akainuka wakati ule ule. Akaenda kumwekelea simu yule binti yake ambaye ni mtumishi. Akasema, "He, naona anapokea hapa." Nikamwambia amen. Tukakaa baba kama siku 3. Mungu alikuwa kwa ajabu akafunua yule yule mama. Vile tunakuwa pale naye kumbe si mtu mzuri.
Sio mtu mzuri.
Nikamwambia Bwana, mama mimi nimekuja. Tunaendelea na mafundisho hapa ndani kwako.
Ndio.
Lakini usiku mbona nimemwona mtu mnene mweupe yuko hivi na vile tunavuka barabara. Nikamwambia hivi, wakati tukiwa tunavuka mbona nimekuona?
Ndio.
Nikasema nikushike mkono. Wewe ukarukia kwenye maji machafu kwa nini hivi?
Yes.
Akanambia mwanangu tusameheane, inawezekana mimi. Nikamwambia inakuwaje ukiwa kama mtumishi wa Mungu afu inakuwa. Baba ikaendelea. Nikaona jambo ndani ya ile kanisa. Mimi nikasema jamani watumishi, mimi naomba niseme jambo nimeona. Akasema nini? Wewe umekuja juzi. Kwa nini ukae unaona hivi vipi? Nyamaza. Nikamwambia sasa ni Hakutaka niseme ile jambo inaendelea.
Kwa hiyo hakutaka uone.
Vile tu mimi nilikuwa nataka nijue kwamba je, hapa mahali tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Baba niliwekelewa maneno mengi machafu machafu ya kutukana. Nikaacha, nikamwambia Bwana imetosha.
Ukaachana na hiyo madhabahu.
Nikaachana naye, nikawa nalima hapa. Hiyo bustani siku nikaota ndoto moja tu. Nikamwambia Mama Rose, Mama Rose samahani. Nimepata ndoto ni kwamba nimeona naongea na baba yenu japo simjui.
Simjui.
Lakini nimeamini kwamba mimi nina kifungo. Hiyo kifungo imetokana kwa mama yangu. Mama yangu ina maana aliwekelewa hiyo kifungo akiwa na ujauzito wa mimi. Kwa hiyo mama yangu alipoweza kunizaa mimi, lengo ilikuwa ni akufe mama yangu.
Ndio.
Alafu mimi nibaki.
Ndio.
Lakini Mungu nafikiri hakutaka hiyo kitu itimie. Akatuacha tukakufa. Mimi nikamwambia Mama Rose, Mama Rose akasema nenda. Nikamwambia mtumishi, nitaingiaje kwa baba? Vile nina 500 nimelipa madeni yote. Hii ni aibu kuingia kwa prophet, mchungaji, kwenda kuwekelea sadaka ambaye ni ndogo. Akasema nenda. Kama baba yetu sisi ana macho ya kuona, bila ukiwa na hela nyingine hatajua. Nikamwambia amen.
Ndio.
Baba nashukuru Mungu wa Nabii Joshua amesema kweli. Niliingia nikakukuta huko ofisini nikasema karibu mwanangu. Baba neno moja tu liniponya. Ukasema habari ya maisha ya kwangu ambayo mimi sijakwambia.
Sikujawahi kuniambia.
Mtumishi umepita sana. Mbona maisha ambayo unatembelea sio ya kwako? Na uhalisia wako sio huu. Kwa nini imekuwa unasali hapo nikakwambia? Ukasema ewe njoo mwanangu nije nikusaidie nyumbani. Tulikuja na mwanangu. Nafikiri alikuwa hapo mtu. Akakuja hapa tukakaa.
Ndio.
Baba, habari iliyotamka ulitamka habari ya mtoto wangu mambo yake yote.
Yote.
Kama kuna roho inafuatilia kutoka kwa baba. Nikamwambia Jackson, nilikuwa nakwambia. Kwa nini unakuwa mbishi? Sisi hapa tunawekeleana maneno, nabii anaongea Kiswahili, sisi tunawekeleana lugha, lakini baba anajua. Mungu anabii Joshua. Ninamshukuru, ninamtukuza. Kwa sababu nimemwona amefanya mengi makubwa. Baba, kuna siku ukifundisha hapa.
Yes.
Pata baba mdogo Ima.
Ndio.
Nikamwambia baba mdogo Ima, baba alikuwa anasema habari ya kusema mwanadamu inafikia wakati unashindwa.
Ndio.
Vile umetembea katika madhabahu nyingi, unafikia akili ya mwanadamu ikashindwa. Vile ulisema hivi baba, akili ya mwanadamu unaweza ukaambiwa uwekelee mkojo wako ukunywe. Babangu ulinisema mimi. Mimi nilikunywa.
Ulikunywa?
Huyo mtumishi alinishauri mimi. Mimi nilikuwa napeleka mawazo yangu namwambia baba, nahitaji kutembea kwenye ukamilifu.
Kwa hiyo ulikunywa?
Baba mimi nimekunywa. Basi niseme kitu gani? Mimi nasema kweli tupone.
Wewe yuko hapa, kubali neno la Bwana. Uachane na mambo mengi mengi. Amini neno la nabii. Yes.
Baba nimekunywa. Ndani ya huyo mtumishi akaniambia tena, kwa sababu nasumbuliwa sana na wachawi. Wekelea hata baba, nimechemsha mapilipili. Mungu ananiambia nilemo na vile nimefika mahali hapa. Nataka niwaambie watu. Kimbia kimbia hamna kitu. Mimi nilikuwa sijui habari ya neema ya Kristo. Baba ulikuwa ukifundisha humo ndani. Na kana tafakari namuuliza Mungu, huyu mtu alikuwa wapi?
Ukasema huyu mtu alikuwa wapi?
Alikuwa wapi? Mimi yawezekana ningekuwa nimeshapona siku nyingi. Lakini mimi nikasema Mungu alikuwa na sababu. Unipitishe mahali huko watu wapate ushuhuda kupitia mimi.
Ndio.
Baba mbabe kama mimi hamna mabinti. Mimi nawaangalia leo vile wanafanya tu mambo yao. Ndio maana nafikiria wakati naambia huu ni mpumbavu baba, ikifikia wakati nikiomba rehema baba.
Ndio.
Ni rehema. Najua nimekukosea sana.
Yes.
Mavazi ni kitu gani? Baba, Mungu amekuita na sababu.
Ana sababu.
Vile tu mwanangu vile nisema ambaye yuko tayari amewekelewa mkoa wa Iringa. Ameambiwa aende akafanye, yuko pale.
Kwa hiyo ameshahamishwa.
Baba tayari wamesha.
Nani anakumbuka nabii yule? Piga Yesu makofi mazuri. Nabii akisema ukiamini Inakuwa na yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hata kama ametamkiwa mwaka jana, amini ya kwamba itatokea. Unawaambiaje watu ambao hawaamini habari ya neno la unabii?
Baba, naomba waamini neno la Nabii Joshua. Kwa sababu baba, neno ambaye anatamka si kana kwamba imetoka tu. Vile yeye anawekelewa na Mungu, vile alivyoitwa yeye, ndio neno anaweka.
Ndio. Ndio.
Hawezi kuweka neno nyingine ambayo hajapewa na Mungu.
Ndio.
Na akisema neno nikamate nishike. Nilimwambia binti yangu, asema mama, nimechoka. Nikamwambia no, ninamwamini Mungu wa babangu Nabii Joshua. Vile neno ametamka, mimi naendelea kushikilia naomba. Nikamwambia baba ametamka na nina imani sadaka umetoa kwa moyo huu mmoja.
Ndio.
Baba, nikaendelea kuomba Jumapili, nikamwambia binti yangu, mwambie dada yako ajiandae safari tayari ya kwenda Iringa. Akasema mama, unasema. Nikamwambia mwekelee sasa hivi, nabii ndivyo anaposema.
Ndio.
Akasema mama, mbona nashangaa hii kitu? Asubuhi akapigiwa, mimi asubuhi sikuwa najisikia vizuri.
Ndio.
Nikaingia maombi kwangu, nimemaliza. Nikazima simu. Kuna wakati baba sitaki hata kusikia habari ya simu wala sikie hodi hodi. Wapo ambao watumishi niko nao wanajua.
Ndio.
Nikamwambia Mungu wa nabii ana majibu ya kwetu.
Ana majibu.
Yes daddy. Baba, mimi nakushukuru. Najua kuna mahali umenitoa mpaka mahali niko hapa. Ni neema ya Kristo Yesu. Nitabia kukuja hapa, wewe tunakuja Jumapili unataka muje. Muujiza gani unapandaje mmea ambao unajua umewekelea hapa? Hauna maji, hauna mbolea.
Yes.
Je, wewe umekuzwa na nani? Una baba? Ukuwe na baba basi.
Yes. Mwambie jirani yako uwe na baba.
Uwe na baba.
Amen. Mungu akathibitishe muujiza wako.
Amina baba, nakushukuru.
Kwa hiyo binti yako amehamishwa.
Baba, binti yangu unabii umetimilika.
Unabii umetimilika. Wa kwako kule ukatimilike kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Na baba, kuna mengi ulitamka Jumapili, vile ukasema umetuwekelea mamlaka na ndivyo ilivyokuwa. Tumerudi jioni, nikaingia ndani kwangu, nikamtuma huyu dogo kwa sababu ana fujo sana na watoto wengi wanajua.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia hebu ondoka kidogo, nenda dukani. Akaenda na mimi nikasema Mungu naomba kachelewe tu kidogo.
Ndio.
Nikasikia kuugua kwamba kitu kinasema hebu omba huko ndani. Nikaingia nikapiga sana nikaomba.
Ndio.
Namshukuru Mungu anabii. Nikasikia sauti inasema kuna vitu tutaona. Nikasema baba nitamka, nisema atawaambia watumishi wake. Kuna wakati waleta nini?
Wataleta hirizi.
Yeah. Nikasema Mungu, nilishaonaga vitu vingi humu ndani.
Ndio.
Lakini sikuwa na hiyo kitu ya kusema nipate nguvu ya kuviwekelea namna hii kwa mkono. Lakini baba Mungu wa Nabii Joshua ametisha. Baba, siku hiyo nimeomba, nikaingia chumbani kwake dogo.
Ndio.
Ile kitendo narudi, ndani kwangu nikamkuta nyoka kama hapo.
Wakamkuta nyoka, nyoka mweusi.
Mweusi. Ya baba. Nikasema ehe. Sasa wewe mimi mlango nilikuwa nimefunga wapi umepitia? Nasema kweli na Mungu wa Nabii Joshua ananiona hapa. Nikamwekelea hapo.
Yes.
Nilifanya namna hii baba.
Ulifanya tu namna hiyo.
Namna hii akakufa pale, nikamwekelea hapo pembeni. Tena niseme jambo Ijumaa. Yes. Vile tumemaliza ibada mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Nikarudi nyumbani kwangu. Dogo kabaki tena kuwekelea drums, nikamwambia hapa Mungu leo nimepata. Nilikuwa na furaha ajabu kuuliza hawa watoto ambao niko nao. Nikamwambia hivi Mungu, yaani leo nataka walinzi. Watoto wangu wanacheka.
Ndio.
Nikamwambia leo nataka nilindwe na mke na mume. Ehe.
Ndio.
Maana wao wamezoea kusema mimi ni mtoto, okay. Pamoja na mtoto lakini Mungu anabidi Joshua.
Ukasema unataka wakulinde.
Nataka wanilinde. Baba nilisema Amen.
Kitu gani imetokea?
Baba, kitu ambayo imetokea kwangu. Niliingia nikasifu, nikasikia ali kusifu ile ya ndani. Sijawahi kuipata namna ile. Nikaabudu, nimemaliza. Baba nikaomba, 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 Mungu anabii Joshua akasema ehe.
Ndio.
Sasa nikawekelea msosi wangu, nikasema ngoja nipike hapa dakika 5, sijawahi kupika huko ndani. Nikawekelea msosi hapo, nikaweka kama hapo chini baba.
Ndio.
Nikakaa namna hiyo watumishi. Nimekaa hivi nimewekelea miguu nimegeukia. Sasa baba nikiwa nimekaa nikasikia kitu kinanitekenya huku kwenye juu. Nikasema mambo gani tena haya? Huyu ni mende jongo baba kweli kabisa nasema. Nikasema mambo gani tena haya? Sasa vile nikawekelea mkono nikasema, kuna kitu kinateleza. Niinuka hivi baba, nikasema, nyoka mwingine pale pale.
Pale pale.
Pale pale baba.
Ndio.
Nikamwambia wewe ni wa pili.
Ndio.
Sasa subiri nikuwekee. Nikamwekelea namna hii tu baba akakufa.
Yes.
Pale pale. Nikamsogeza hapa nikasema mimi nakula.
Wa pili.
Ya baba, pale pale tena yule aliniwekelea ndani ya miguu hii kabisa. Nimewekelea hii nasikia kitu kinatekelea, nikasema sasa nimeende jongo. Sasa nawekelea hivi nasikia kinateleza. Kumwangalia na nyoka nikamwambia wewe, mimi sitishiki wewe. Mimi najua kwamba Mungu anambia ametamka hivi.
Pigie Yesu makofi, mamlaka ikafanye kazi ndani ya maisha yako, mamlaka ikatenda kazi.
Nikasema yani huyu mimi ninamuua. Alafu kitendo cha baba mimi nashangaa. Lakini najua ni Mungu anabii.
Ndio.
Nikamuona nikamsogeza pembeni nikamwambia mimi nakula msosi Wale walikuwa wamewekelewa. Aliniwekelea jamani kwenye miguu, hajaning'ata. Huyu ni Mungu wa Nabii Joshua.
Pigia Yesu makofi. Utatembea, Biblia imesema utaketi na wanasimba lakini hawatofanya lolote. Na angalia nyoka hawajafanya chochote. Adui zako hatakufanya chochote. Anayekutesa hatafanya chochote. Anayekuonea hatafanya chochote. Nimetamka ikawa. Mwambie ni Mungu huyo.
Ni Mungu huyo.
Mimi na kila sababu ya kujidai bwana. Mimi nilikuwa mkorofi lakini saa hizi nimenyoshwa na Mungu wa Nabii Joshua.
Umenyoshwa na neno la Mungu madhabahu hii. Amen, amen. Mungu akathibitishe muujiza wako. Amen, amen. Karibu mwingine.